Mtu yeyote ambaye anapanga ati kuiba pesa ya serikali, my friend, tafuta nchi ingine. Mimi nimewaambia hawa wakora wote, wezi wote, matapeli, nimesema hawa watu mambo yao ni tatu, si ndio? Either wahame Kenya, ama waende jela, ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine. Sijui kama naelewana. Mnataka mtu akuja aibe pesa yetu hapa? Mimi nalete pesa hapa 500 million inapotea, nalete 1 billion inapotea. 500, kwani sasa? Hapana, hapana, haikai namna hiyo. Sijui kama tumeelewana. Mmekubali wezi wote tuwafukuze? Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama waende mbinguni. Maneno hiyo imeishia hapo. Tumekubaliana jamii? Serikali ya Kenya tutaweka investment kwa cane development ya Nzoia na kampuni zile zingine, number one. Na number two, tutaweka investment kwa mill ambayo itasiaga upya, kwa sababu ile mill iko hapa ni ya 1978, imezeeka, imeoza, na kwa hivyo haifanyi kazi vile inataka ifanyike. Tumeelewana? So ya kwanza mbili tumemaliza. Ya tatu, hii madeni ikiondoka, mimi naweka pesa ya cane development, mimi naweka pesa ya kununua mill mpya, lakini management lazima tubadilishe. Management lazima tubadilishe. Sijui kama tunaelewana. Lazima tubadilishe, kwa sababu hakuna vile serikali inaweza kuendesha hii kampuni jameni. Si tumejaribu, lakini imeshindikana. Miwa ya wananchi inaletwa hapa, inasagwa, mwananchi mwenyewe mkulima hajalipwa, mfanyikazi hajalipwa, sukari imeuzwa. Sasa mnaona hiyo plan iko kombo. Sasa tutakubaliana, tunaelewana? Na tutakubaliana model ya management, kwa sababu hata hii nucleus peke yake inaweza kuendesha hii kampuni, kulipa madeni ya kampuni hii, ili mkulima akilete miwa yake analipwa mara moja. Sijui kama tunaelewana. Na nyinyi mnajua kampuni ya West Kenya iko hapa, haina madeni, inalipa wakulima. Kampuni ile ya Kibos inalipa wakulima. Kampuni ya Butali inalipa wakulima. Kwa hivyo miwa haina makosa, kuna makosa kwa management, si ndio? Kwa sababu kama kampuni ya private inafanya kazi, mbona kampuni ya serikali iko na kisirani na iko na madeni na hailipi wakulima na hailipi wafanyikazi? Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo what we have agreed, we are going to have a new management model that is going to serve the public and is going to serve farmers and is going to serve the private sector. Na sisi wote tumekubaliana, na mimi ndio nitasimamia. Si mimi ndio mlipatia maneno? Sasa nyinyi mtaniuliza ama namna gani? Yes, I will take responsibility ya kwamba tutalete hapa management ambaye tutakubaliana na sio wafanyikazi wa serikali. Mimi hapana. Unajua kama serikali haiwezi imeshindwa kuendesha, si tunatafuta watu wa private sector waendeshe. So tutakubaliana, we will have private sector management of this facility to make sure that we eliminate matters of incompetence na ile mambo ingine yote. Tumekubaliana? Meanwhile, kwa sababu tunataka kupiga moto hii gari, meanwhile tumesema tuanze cane development kwa nucleus hapa, na tumetoa pesa ya cane development kwa nucleus, na tutapanga vizuri mpaka hii kampuni in the next one year it must be operating the way other companies are operating. Na hiyo kununua hiyo facility mpya, we are going to sit down with the new management from the private sector, how we are going to have a new mill that is going to serve the farmers and the people of this county and the people of Kenya.